Kwa mara ya pili tena wingu la simanzi limegubika kaunti ya Nyeri. Wazazi wakiwalilia wanao waliofariki usiku wa kuamkia leo katika shambulizi la kigaidi huko Mandera. Kinachohuzunisha zaidi ni kuwa ndio mwanzo sita hao walikuwa wameanza kujichimbia riziki kwenye migodi.
Hata nilijua ameshatoka hapa wakati alifika huko. Alafu nikamuuliza mama yake kwa nini huyu kijana ameenda huko na anasikia huko Mandera vile kuna kuaga. Sasa mama yake akaniambia si umuombee Mungu alafu aende akatafute.
Wakizungumza nyumbani kwao, wazazi wanaeleza kuwa vijana walienda Mandera kutafuta riziki baada ya kupata taarifa kwamba usalama Mandera ulikuwa shwari na hakukuwepo cha kuhofiwa.
8 za usiku kama mimi nilikuwa usingizi, nisikia simu. Nikastuka, nikauliza nani yule ananipigia simu saa hiyo ya usiku. Nikaona ni kijana yangu. Akaniambia, mama, mimi nataka kukuambia hapa tuko hatarini. Nikamwambia kwa nini? Tumesha familia na bomu imesha rushwa.
Mary Gakenia amempoteza mwanawe Samuel Kinyua ambaye pia aliponea shambulizi la kigaidi Mandera mwaka uliopita. Swala la ukosefu wa ajira kwa vijana wa hapa likigonga vichwa tena.
Hapa fiti moja mtu anafuata hapa ni shilingi 7, kwa Mandera ni shilingi 28. Kwa hivyo ukilinganisha hiyo pesa, unaona circumstance ile huko inakufanya uende mpaka huko na unaona ni heri ufanye nini, uende huko.
Wakazi wanaomba serikali kuchukulia swala la usalama kwa uzito. Tom Wanjala, Citizen Nipashe.